Kuna mvua za aina mbalimbali. Tuangalie mfano mvua ya haki. Mathayo 5:6 inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kiswahili kinasema heri. Kiingereza kinasema blessed. Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Blessed maana nini? Wamebarikiwa wale wenye njaa na kiu ya haki. Wamebarikiwa maana nini? Wamepewa nguvu. Kumbuka, baraka ni nguvu ya kukufanikisha. Baraka ni nguvu ya Mungu ambayo inaingia kazini katika ulimwengu wa roho kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako kufanikisha. Ndio maana Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ile nguvu ni baraka. Mungu anapokubariki anasema umebarikiwa. Au tukiongea hapo kwamba mtu akikwambia ninakubariki kwa jina la Yesu, unaposema tu amina, usiseme amina kienyeji yenyeji. Kama yule aliyetamka ametamka kwa imani, na wewe ukaupokea ukapokea kwa imani, kuna nguvu katika ulimwengu wa roho ambayo inaingia kwenye eneo fulani la maisha yako ambalo limekuwa directed, ambayo ile nguvu imekuwa directed kwalo, ili iingie kazini na kuweza kukusaidia kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Okay, unaongea na mtu akakuandikia message, kwenye ile message akataja vitu fulani, then akakwambia ninakubariki, kwamba Mungu akubariki katika jina la Yesu, au Mungu akukumbuke na kukubariki. Unaposema iwe kwenye message iwe kwenye sauti, unaposema amina, katika ulimwengu wa roho kuna nguvu fulani ambayo inaachiliwa tayari kutenda kazi kwenye maeneo fulani ya maisha yako, yale ambayo yametajwa pale, inakusaidia, ikukufungulia mlango, kukupa kuweze kupiga hatua na kukuletea matunda kwenye maisha yako. Nasema nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Ndio maana Mungu alipomuumba mtu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28, Biblia inasema Mungu akambariki, Mungu akamwambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Hakumpa vitu kwa jinsi ya nje, hakumpa watoto kwa jinsi ya nje. Alipomwambia, aliposema Mungu akambariki akamwambia, kwa alimbariki maana aliachilia nguvu ndani yake za kumfanya aongezeke, akatawale na kumiliki. Kwa anaposema kwamba wamebarikiwa, heri watu wale wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa hiyo kinacholeta utoshelevu kwenye maisha ya mtu juu ya eneo fulani ni njaa na kiu alionayo juu ya hilo eneo. Kwa kama kuna eneo unaona hujatosheka kwenye hilo, bado njaa ipo, bado kiu ipo, maana uendelee kupush. Kwa njaa na kiu, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa njaa na kiu ndio inaleta kushibishwa kwa mtu. Kwa kama hakuna njaa, kama hakuna kiu, hakuna kinachotolewa. Kwa kile chakula kinachotoka kwa ajili ya kumshibisha mtu kwenye eneo fulani ni matokeo ya njaa na kiu alionayo. Kwa kama hakuna njaa, kama hakuna kiu, ni sawa na mtoto mdogo. Kama mtoto mdogo au watoto nyumbani, kama hana njaa haumpi. Mama anayenyonyesha, kama mtoto hana njaa hamnyonyeshi. Akilia unasema ana njaa. Kwa maana nini? Unafanyaje ili upate? Unafanyaje ili ufurahie? Unafanyaje ili uenjoy yale ambayo yapo? Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Kwa ili upate, ili uyafurahie, ili uyaenjoy, tengeneza njaa, tengeneza kiu. Sababu nitamwaga maji mahali palipo na kiu na vijito vya maji mahali palipo na pakavu. Then nitamwaga roho wangu juu ya uzao wako na baraka yangu juu ya wale ambao utawazaa. Kwa kitu gani cha kufanya ili uenjoy? Simple, tengeneza kiu tu. Tengeneza hamu ya yale mambo. Tengeneza mazingira. Tafakari umbali fulani ambao unautaka. Then tengeneza ile kiu iwe kubwa ndani yako. Mungu anaachilia kitu mahali penye njaa na kiu. Sababu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa. Okay, heri wenye njaa na kiu ya nini? Ile haki, toa haki, weka unachotaka. Chochote kile. Ukiona njaa, anasema heri wenye njaa na kiu ya haki watashibishwa. Toa neno haki. Heri wenye njaa na kiu ya hela watapewa hela. Heri wenye njaa na kiu ya utakatifu watapata utakatifu. Heri wenye njaa na kiu ya uwepo wa Mungu kwao watapata uwepo wa Mungu kwao. Heri wenye njaa na kiu ya neno la Mungu watashiba neno. Heri wenye njaa na kiu ya jambo fulani watapata ile jambo. Heri wenye njaa na kiu, jaza unachokitaka. Kwa kiwango cha kiu utakachokuwa nacho na kiwango cha njaa utakachokuwa nacho kitakupa kile kitu. Zaburi 63 mstari wa kwanza na pili nasema, E Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Alafu anasema nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, Katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Unajua anaongelea kiu na shauku. Ameenda kwenye ile Isaya, nina kiu na niko mahali pakavu. Anasema ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Kwa hiyo hakuna kiu, hakuna access. Hakuna kiu, hakuna mpenyo ya wa kile ambacho unakihitaji. Itahitaji kiu yako na njaa yako ili kufungulia mvua ya Mungu inyeshe kwenye maisha yako, inyeshe kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Ile strong desire ambayo ulionayo ndio itakayosababisha accomplishment ya mambo ambayo wewe unahitaji yakamilike kwenye maisha yako. Ile kiu na hamasa ulionayo, ile hamu ya kuona ukamilifu wa mambo, ile hamu ya kuona Mungu anakutendea jambo fulani kwenye maisha yako, ndio itakayoamua matokeo ya kwenye maisha yako na ukamilifu wa hayo mambo.